Naam, karibu sana. Hapa ni Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, na hili ndio dimba lenyewe, mahala ambapo mechi ya mchezo wa Championship baina ya DTB FC dhidi ya Pamba inataraji kupigwa hapa kuanzia saa 10 kamili za jioni. Na kumbuka miamba DTB wanaingia katika mchezo huu wakiwa na alama zao 62 wakiwakabili TP Lindanda wanakawekamo Pamba FC kutoka Mwanza, miamba hii mingine ambayo ina historia kubwa kabisa katika soka la Tanzania. Na kumbuka kwamba hii ni mechi ambayo huenda ikatoa hatima ya miamba DTB. Kama watafanikiwa kushinda leo, upo uwezekano mkubwa kabisa wakajiweka katika nafasi ya moja kwa moja kuweza kupanda kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kumbuka DTB wako nafasi ya kwanza wakiwa na alama zao 62, ikiwa ni timu ambayo miongoni mwa timu mbili ambazo zimeshinda michezo mingi zaidi. Wao wameshinda michezo 19 sawa na Ihefu ambao wako nafasi ya pili. Wametoka sare michezo mitano na wamepoteza michezo mitatu, ikiwa wamefunga mabao 43 na kuruhusu mabao 21. Nafasi ya pili wako miamba kutokea Mbeya, Ihefu FC ambao wamecheza michezo 27 na wao wana alama 59, na katika michezo hiyo 27, 19 wakiwa wameshinda, wakitoka sare michezo miwili huku wakipoteza michezo sita ya ligi hii ya Championship, wakiwa wao ndio vinara ama timu iliyofunga mabao mengi zaidi. Wamefunga mabao 46 na kuruhusu mabao 19. Nafasi ya tatu iko Kitayosa kutokea Tabora na wao wamecheza michezo 27, wana alama 54. Wameshinda michezo 17, wametoka sare michezo mitatu na wamepoteza michezo saba, wakiwa wamefanikiwa kuweka kambani mabao 37 na kuruhusu mabao 19. Nafasi ya nne ni JKT Tanzania, wao wana alama 47, na kumbuka kwamba timu mbili ndizo ambazo zinapanda moja kwa moja kutoka Championship na kupanda kwenye NBC Premier League ama ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Na kwa namna ambavyo hali ilivyo kwenye msimamo, inaonekana DTB kama atashinda mchezo huu wa leo, basi atakuwa tayari amefanikiwa kuweza kupanda ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Wakati huo Ihefu naye akijitafuta kuhakikisha anamaliza kwenye nafasi yake ya pili ama nafasi ya kwanza kama itawezekana, ili aweze naye pia kuungana na DTB kuweza kufuzu ama kupanda daraja kwenda ligi kuu Tanzania Bara. Wakati huo Kitayosa na JKT Tanzania wanapambana na Mashujaa pamoja na Ken Gold na kina Fountain Gate. Hawa wanapambania zile nafasi mbili za kuelekea playoff, ambapo watacheza na timu ambazo zinatoka ligi kuu ya NBC kwa ajili ya kutafuta nafasi sasa ya kuweza kupanda ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Na leo wanakutana na Pamba ambao wako nafasi ya 9, wao wana alama 36. Ni mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa kabisa na wapenzi wa mchezo wa kandanda nchini Tanzania, kwa sababu ni mechi ambayo ina uwezekano mkubwa zaidi wa kuamua hatima ama kuingia katika vitabu vya rekodi na historia kwamba siku ya tarehe na mwezi kama wa leo, basi kuna timu moja ilipanda daraja. Kwa hiyo ni siku ambayo ni ya kihistoria, na tayari timu nzima ya Mpenja TV tuko hapa uwanja wa Azam ama Azam Complex Chamazi, ambapo ndipo kickoff yenyewe itapigwa hapa kuanzia saa 10 kamili za jioni. Kwa hiyo kaa karibu na Mpenja TV, tutaendelea kukupa updates ya kila nukta ya jambo ambalo linajiri katika mchezo huu mkubwa kabisa wa Championship. Mimi ni mwamuzi wakati, naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera hapo ni Albert Mlingo. Na kumbuka kwamba Mpenja TV tunapewa nguvu na jeuri kubwa kabisa na K4S Security. Hawa ni miamba wa masuala ya ulinzi na unaweza kuwatafuta Instagram kama K4S Security. Na vile vile pia tunao Robi Sportswear. Robi hawa sasa ndio wataalamu. Ukihitaji kupata raba ama kiatu kikali ambacho unaweza kukivaa kama unatoka au kama unaenda kufanya jambo kubwa tu la kitaifa, unaweza ukapata viatu vyako kwa Robi Sports ya wenyewe. Wanapatikana Kariakoo jirani na Big Bone Shelly. Tunao pia Vunja Bei.
Vunja Bei hawa ni wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Tanzania Prisons, Polisi Tanzania na Mnyama Simba, na maduka ya Vunja Bei yanapatikana nchi nzima. Kwa hiyo ukienda pale unajipatia uzi na mambo yako yanakuwa vizuri kabisa. Tunao pia GF Trucks and Equipment Limited. Hawa ni wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo mepesi aina ya XCMG. Tunao pia iCare Technology. Sasa hapa vijana wenzangu tusikilizane vizuri. Unapozungumzia kompyuta, unapozungumzia laptop, unazungumzia iCare Technology. Kwa hiyo ukihitaji kupata kompyuta ya viwango, kompyuta ya kisasa, kompyuta za aina tofauti tofauti zenye hadhi ya kwako, basi lazima uhakikishe unakwenda pale iCare Technology. Ama ukihitaji ile laptop yako, umetembea zako, unahitaji kufanya mambo, stream match, ufuatilie Mpenja TV kwenye YouTube kupitia laptop yako, basi hakikisha unawaona iCare Technology. Ama kama kompyuta yako ama laptop imeleta ukorofi, imeleta shida, iCare Technology hawa ni washauri wazuri wa masuala ya kiufundi ya bidhaa zote ambazo zinahusiana na masuala ya kompyuta pamoja na laptop. Sasa nikwambie wanapatikana hapa Dar es Salaam, na kwa hapa Dar es Salaam ni unaweza ukapita pale mtaa wa Uhuru na Nyamwezi, wanatazamana na Total Petrol Station. Kwa hiyo ukienda iCare Technology, amini maneno yangu, hautajutia na utakipata kile ambacho kilicho bora. Mimi ni mwamuzi wakati, hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na hii ni Championship. Nyuma ya kamera ni Albert Mlingo. Endelea kuwa karibu na sisi, usisahau kusubscribe.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.